Maandalizi ya Ramadhani tangu mfungo 10 ikiingia pale Rajab alikuwa anaomba dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadhan. Kitu kilichofanya ufunguliwe milango ya neema. Kuna milango mikubwa mitatu ambayo ni makusudia kuletwa mwanadamu hapa. Kuna mlango wa maghfira, msamaha, kuna mlango wa rehma za Mwenyezi Mungu, na kuna mlango unaitwa itq minan nar. Ili mageti hayo ufunguliwe, inabidi wewe mwenyewe ujiweke katika mazingira ya baraka. Ukijiweka katika mazingira ya laana, hiyo milango yote inafungiwa hiyo. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wangapi hawana wanachopata chochote katika funga zao isipokuwa kuishi njaa na kiu. Na wangapi katika visimamo vyao hawapati chochote isipokuwa kujihangaisha tu, kwa sababu kajisogeza katika milango ya laana. Kwa hiyo kipindi hiki tujisogeze katika milango ya baraka, na Mayahudi hilo wanalijua. Hawakiwekwa katika mazingira ya baraka, basi itakuwa sababu wao, maana yake ndio hivyo tena, kufanikiwa duniani na akhera. Kwa hiyo shaandaliwa mazingira ya laana. Mitandao ndio itakuwa maofu ya kiajabu ajabu katika Ramadhani, mipira, magemu gani, madudu gani, madudu gani, makamari yote yanafunguliwa funguliwa, ili watu wakae katika mazingira ya laana, washinde hizo na hizo njaa njaa zao watakaobahatika. Lakini yale malengo na makusudio ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, kutengeneza mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, akhera yako ikawa sawa, dunia yako ikawa sawa, hilo halipatikani. Kwa hiyo tuwe tadhara, chokana sera ho Wahindi wanasema hivyo, kuwa na akili yako, sio nakwenda tu kichwa kichwa. Kwa hiyo mwezi, shekhi wangu, lazima tuwe makini, tumweke mbele Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asitokee mtu Muislamu eti mama ntilie mwezi wa Ramadhani unalisha chakula mwezi wa Ramadhani. Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe aliyokulisha, aliyokupa riziki hiyo tonge upate utakapopata mwaka mzima, ndio utakufa njaa wewe. Sibadilisha, badala ya kulisha watu mchana wa Ramadhani, unasikia sana, ufanye nini? Pika daku na futari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Na kinyume na hivyo, wewe unajiweka kifua mbele ya Mwenyezi Mungu, unamtunishia Mwenyezi Mungu misuli kwamba wewe Mungu sinasema watu wafunge, mimi nasema hawa, mimi nasema ndio nitawaandalia chakula. Yaani unapambana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zile harakati zako zote, kuanzia kwenda sokoni, kuanzia kupika kwako chakula, mpaka hicho ulichokipata ni laana, laana. Kama mtu angejua hata singesogea. Na hiyo pesa yako hiyo utakayopata ni haramu kwa wewe mwenyewe, tumboni moto, ukiwalisha watoto moto, moto, moto. Hii hapa kidogo, na unatanguliza makaa ya jahannam huko mbele ya safari unakokwenda kwa tonge ya chakula. Bora ufe njaa kuliko laana kama hizo. Kwa hiyo jambo kama hilo lisitokee, na wengine katika ndugu zetu, jamaa zetu, tuwaeleze wazi. Jambo jingine lisitokee njemba ndani ya nyumba halifungi, alafu wewe unalipikia chakula, sijui mume wangu, sijui mwanangu, sijui na ndio jambo vile vile nalo hilo halipo. Mgonjwa ana maradhi yaliyokubalika kisheria, serikali ndani ya hospitali, madaktari walikuwa kabisa, huyu bwana akifunga kafa, iwe kufa au kuongezeka kwa maradhi, huyo kidogo unaruhusiwa. Tena hali yenyewe sio ndo ni mgonjwa ndo ajianike barabarani hapo anakula, jambo hamna, ajifiche fiche huko kadri ya haja. Kwa hiyo muwe makini, huu ni mwezi wa neema. Ukifanya ukiutumia vizuri, mwaka mzima utakaa katika neema, na ukiondoka utapokelewa vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijichanganya changanya, mtihani wake mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa alipoingia tu Ramadhani, akapanda membar, hajakaa sawa, akaitikia amin. Watu wakashangaa, anamuitikia nani amina ile? Mwisho kapanda membar, kapanda ngazi ya pili, akaitikia amin. Ngazi ya tatu amin. Masahaba pale pale wakamuuliza, Mtume, hizi amina za leo mbona hatujazielewa elewa hizi? Hasa naam. Sasa alipopanda tu hapa, sema kanijia Jibril kapiga ile dua la kulapiza. Unajua kulapiza? Najua kulapiza nyinyi.
Hatujui.
Karagabaho. Anasema laana, amelaaniwa man adraka abawaihi, yule ambaye amebahatika akawa wazazi wake wawili, alafu lam yudkhilahu aljanna, alafu asimuingize peponi. Milango ya pepo hii, yeye kwa kutowatendea wema wazazi wake wawili akashindwa kupata pepo kwa upumbavu wake. Laana huyu, laana za Mwenyezi Mungu, angamie moja kwa moja. Jua hilo anaomba Jibril, mtume anaitikia amini. Katoka hapo. Ya pili, ndo anasema hii man adraka Ramadhan, mtu imemkuta Ramadhan akiwa mzima, si mgonjwa, hana tatizo lolote, thumma lam yughfar la, alafu asisamehewe kupitia Ramadhani. Huyu Mwenyezi Mungu ampangusia mikono, amekwenda huyu, pumbavu kabisa hivi. Ndio hilo anaomba nani?
Jibril.
Na mtume anaitikia amini, hutoki hiyo uchomo hiyo. Na ya tatu nini Sheikh?
Akitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya, na tatu ndio hiyo Mtume wetu Muhammad. Mapenzi, Mwenyezi Mungu anataka sisi tuwe karibu na Mtume, mswalie sana Mtume. Fanya mchezo unakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Watu wanapiga piga vita, wanajua ndio ukombozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye dhukira au dhukirta indahu falam yusalli alayhi fa alayhi laana. Yule ambaye umetajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala nabi, alafu hakumswalia huyo, vile vile laana za Mwenyezi Mungu ziko kwake.
sallallahu.
Balaa. Kwa hiyo tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tujihadhari, sisi tupendane kwa ajili ya Allah, tuheshimiane kwa ajili ya Allah, tukae pamoja kwa ajili ya Allah. Mtu akileta leta zake asikuvurugia akhira yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pumbavu la mapumbavu ni lile jitu ambaye man adhhaba akhiratahu bidunia ghairihi, yule mwenye kuvuruga akhira yake kwa dunia ya mwingine, dunia la mtu mwingine, akhira yako inavurugika. Eti naye ana bosi, mimi nimesema hapa umekuja kazini au umekuja kutwali tai? Hamna kutwali. Naye bosi wangu amtengeneza dunia yako na walio akhira yako, wewe mpumbavu nini? Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.